Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kule Kenya. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba jana bwana, katika viwanja vya Apollo nchini Kenya, DIAMOND Platnumz alitakiwa apande stejini kwa ajili ya kuperform, na kwa bahati mbaya hakupanda, na sababu ambazo zimepelekea kuto kupanda tumezungumza katika video iliyopita kwamba issue ilikuwa ni ratiba, yani kwamba Wasafi walikuwa na ratiba yao, lakini pia vile vile ni kwamba DIAMOND Platnumz naye alikuwa na ratiba tofauti kidogo na the way ambavyo wenyewe walivyokuwa wamepanga. Yani yeye DIAMOND pamoja na timu yake na wenyewe pia lazima wawe na ratiba, kwa sababu walikuwa na wasanii wao wawili, hivyo basi walikuwa na ratiba yao. Sasa ratiba zilikuwa zimekingana, yani zilikuwa zina utofauti kidogo, kitu ambacho kikapelekea WILLY POUL alitakiwa perform kabla ya DIAMOND, lakini DIAMOND alitakiwa perform baada ya Zuchu. Sasa hapo ndipo mambo yalipokuwa mixed, na at the end of the day ni kwamba wakati Zuchu ana perform, DIAMOND alitakiwa apande. Sallam SK alikuwa ndo anasimamia huo mchongo, kwa sababu Sallam yeye ndo meneja wa WCB pale. Kwa hiyo alikuwa yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wasanii wake wanapata nafasi ya kuperform. Lakini wakati Sallam SK bwana anafanya mchakato wa DIAMOND apande, ndipo hapo sasa WILLY POUL naye alikuwa anataka kupanda. Umeona bwana? Sasa hapo ndipo Sallam akaona okay, mbona mambo yanakuwa tofauti hapa, inakuwaje? Umeona? Wakati ilitakiwa apande DIAMOND, and then anamuona WILLY POUL anasogea jukwaani, kitu ambacho kikaleta sintofahamu na kupelekea DIAMOND kutokupanda na kutimua kutokufanya tena hiyo show. Umeona? Na WILLY POUL yeye wakati anahangaika kupanda ni kwamba mabouncer wa DIAMOND walikuwepo tayari stejini. Pia vile vile kulikuwepo kuna maaskari nao walikuwepo stejini, ambapo maaskari bwana wamempiga WILLY POUL kifuani. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wanamkubali WILLY POUL wamemind sana hilo tukio la kuona kwamba inakuwaje Wakenya wanampiga Mkenya mwenzao wakati anataka kupanda jukwaani kwa ajili ya kuperform, na wakati anataka kupanda ilikuwa ni nyimbo zake zinatakiwa zipigwe, na alitaka apande DIAMOND kwa ajili ya kuperform yeye, wakati ilikuwa ni moment ya kupanda WILLY POUL. Na WILLY POUL mwenyewe pia amefanya mahojiano baada ya kushuka stejini, amefanya mahojiano na akalielezea hilo swala kuhusiana na yote hayo ambayo yamemkuta. Yeye amekuwa very disappointed kwanza kabisa Wakenya wenzie kumpiga kifuani, lakini pia ameelezea jinsi ambavyo yeye anavyomkubali DIAMOND na vitu ambavyo vimetokea usiku wa jana kuamkia leo ni vitu ambavyo yeye vimemfanya awe very disappointed, kwa sababu anasema kwamba anawakubali sana wasanii wa Tanzania wako vizuri, lakini kilichotokea yeye hajapendezwa nacho. Umeona bwana, na kupelekea mpaka amesema kabisa kwamba DIAMOND ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuinspire, lakini incident ambayo imetokea pale Kenya jana ni kitu ambacho kimemfanya ajisikie vibaya sana kiasi kwamba WILLY POUL alimwaga mpaka machozi wakati akihojiwa na waandishi wa habari. Umeona bwana. So habari ambayo tuko nayo ni kwamba msanii kutoka Kenya WILLY POUL, habari rasmi sasa, msanii kutoka Kenya WILLY POUL amesikitishwa na kumwaga machozi mbele ya waandishi wa habari kwa sababu ya kitendo alichofanyiwa na DIAMOND Platnumz kwenye Furaha Festival. WILLY POUL anasema kwamba anamuheshimu sana DIAMOND Platnumz, ni msanii mkubwa, lakini hajafurahishwa na kitendo alichokifanya katika tamasha hilo. Ilibidi WILLY POUL apande stejini atumbuize kabla ya DIAMOND Platnumz, huku ikidaiwa kwamba DIAMOND aliondoka bila kutumbuiza kwa kutokuwa na maelewano kati yake na watu walioandaa hilo tamasha. Aliyepanda kwenye stage, WILLY POUL alisikia akisema kwamba aliyepanda kwenye stage ni meneja wa DIAMOND Platnumz Sallam SK, aliyekuwa akisubiri msanii wake apande kwenye stage pamoja na Zuchu. Lakini pia vile vile ni kwamba Wakenya waliungana na WILLY POUL wakidai kwamba bodyguard wa DIAMOND Platnumz Onesmo alimpiga WILLY POUL kifuani. Umeona bwana. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, yani ilikuwa ni cheche wakati ambapo WILLY POUL anataka kupanda stejini, yani ilikuwa kuna skafo vuta ni kuvute, kwa sababu huyu WILLY POUL yeye alikuwa anataka kupanda kinguvu, alafu kule juu walinzi walikuwa wameshazuia kwamba anapanda DIAMOND. Sasa kutokana na hizo vuta ni kuvute na WILLY POUL kuforce kutaka kupanda, Sallam ndo akasogea akasema kuna nini, imekuwaje? Akaona kwamba okay, kama mambo yenyewe yashakuwa ngori, msanii wake hawezi akapanda, kwamba DIAMOND hawezi akapanda stejini iwapo kama hali iko sio shwari, yani hali sio tulivu. Umeona bwana. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini pia page ni nyingi sana ambazo zimeripoti kuhusiana na huo mtanange ambao ulikuwa umetokea. Kwa mfano, kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti kuhusiana na zile vagi vuta nikuvute.
Kuhusiana na vuta ni kuvuta ambazo zilikuwa zikitokea wakati WILLY POUL anataka kupanda, ambapo bwana alitaka kuzichapa ngumi na walinzi wa Kenya ambao walikuwa stejini. Sasa walinzi wa Kenya ndio wakaanza kumshushia kipigo pia WILLY POUL kwa sababu alitaka kupanda kinguvu, kitu ambacho sio sahihi. Na kutokana na hizo fujo ambazo WILLY POUL amezianzisha, ndio maana Sallam SK akasogea akaona okay, hapa mambo hayaeleweki, ikabidi asimpandishe msanii wake DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo kuna page hapa imeandika kwamba msanii WILLY POUL kutoka nchini Kenya ameonyesha kutoridhishwa na maamuzi ya uongozi wa show ya Furaha Festival baada ya jina lake kurukwa wakati wa zamu yake ya kuperform ilipofika na kuitwa wasanii wengine, hali iliyosababisha msanii huyo alazimishe kupanda jukwaani. Umeona hali iliyosababisha msanii huyo alazimishe kupanda jukwaani katika jukwaa hilo, huku akishushwa na walinzi waliokuwa wakilinda amani kwenye tamasha hilo. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukaconclude kwa kusema kwamba huyu WILLY POUL bwana, kumbe jina lake lilirukwa. Umeona bwana, yani jina la WILLY POUL halikutajwa, lakini yeye alikuwa anajua kabisa kwamba ule ni wakati wake yeye kupanda, akataka kuforce kupanda kinguvu. Wasanii pale ndipo ambapo walinzi wakamshushia kipigo kumshusha, na kutokana na hiyo hali ambayo yeye aliyotaka kupanda kinguvu ikapelekea kwamba kutoweka kwa amani. Umeona sasa amani ilivyotoweka, uwezo kumpandisha msanii mkubwa kama DIAMOND wakati hali ishakuwa yani kishanuka, alafu mtampandishaje DIAMOND kwa mfano? Mambo yashakuwa vurugu, unampandishaje DIAMOND? Kwa hiyo Sallam SK kwa kulinda interest ya msanii wake, bwana msanii wa kimataifa DIAMOND Platnumz, ndio maana Sallam akagoma kumpandisha WILLY POUL. Umeshaelewa eh? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kama ulikuwa labda ufahamu, basi ndo hapo nadhani utakuwa umepata kidogo mwanga kuhusiana na jambo ambalo limetokea nchini Kenya kupelekea hata DIAMOND kuto kuperform. Nadhani mpaka hapo jambo linakuwa liko very clear kwamba WILLY POUL alitaka kupanda kwa lazima, walinzi wakamwangushia kipigo, kukawa kuna fujo, Wakenya wengine wakaanza kupiga kelele poze poze poze. Ikaonekana kwamba kuna hali fulani hivi ya vurugu, kwa hiyo DIAMOND hawezi kupanda, akaondoka. Kwa hiyo props zinaenda kwanza kabisa kwa Sallam SK kwa kuzuia msanii kupanda, kwa sababu kulikuwa tayari kuna vurugu, huwezi ukampandisha msanii mkubwa kama DIAMOND Platnumz. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakuletea habari zaidi kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea Kenya, lakini hakikisha pia una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.